Bado lipo tumaini, bado inawezekana. Greater mount is not enough, just climbing to the max. Natamani siku ya leo niseme na wewe kitu kimoja katika ujumbe wetu wa One Life. Nataka niseme na wewe. Nimekuwa nimekaa Dar es Salaam kwa miaka mingi zaidi ya minne mitano. Nilipokuja kurudi Morogoro, siku moja nilikaa na mama yangu nikipata hadithi fupi. Nikamuuliza mama yangu, vipi kuhusu fulani, vipi kuhusu fulani, kuhusu fulani? Akaniambia huyu ameshaenda, huyu naye pia ameshafariki, huyu naye ameshafariki. Ni idadi kubwa, kati ya watu 10 nikapata idadi nyingi. Nikajifunza kitu kimoja, kumbe duniani tunaishi mara moja tu, mara moja tu. Ukichezea moja tu imekwisha, hakuna second chance, hakuna nafasi ya pili. Unaweza ukachezea nafasi ukaacha mke pia ukatafuta mwingine, inawezekana pia ukatafuta nafasi ya masomo ukapata nafasi nyingine ukalisiti, ukafanya kila nafasi, unaweza ukapata nafasi ya pili. Hata kwenye mechi unaweza ukapata mechi ya pili, lakini kwenye maisha ni nafasi moja tu imeenda. Maana yake kwamba tunaishi mara moja tu. Je, unatumiaje maisha yako huku ukijua kwamba maisha yako ni mara moja? Just one life, just one life. When it disappear, it disappear. Just one life. When you die, just you die. You can't do anything after you die. When you die is just one life. Unatumiaje maisha yako? Je, dakika yako unayoitumia unaitumiaje? Maisha yako uliokopo nayo unayatumiaje? Kama unataka kuhubiri, hebu anza leo, usiseme kwamba kesho. You just have one life. Ukienda umeenda, one life. Kama unatamani kusoma, hebu soma, fanya masomo yako zaidi unavyofanya. Kama ukiamua kuimba, hebu imba ukijua kwamba una maisha moja tu. Anza leo, fanya leo, fanya kitu, usikae ndio unakula ndio unavaa, lakini jua kwamba una maisha just one life. Ukichezea umeenda. Kama maisha yako umeyatumia kwenda jehanamu, ukienda jehanamu ndo umeenda. Kama ukiyatumia kwenda mbinguni ukaulizwa umefanya nini duniani, ndo umeenda. Ngoja nikwambie, ukifika mbinguni just one life. Watu ulioacha duniani kuwashuhudia ndugu zako ndo wameenda jehanamu. Just one life. Kama ukienda jehanamu unachomwa na moto, just one life. Kama maisha yako umepata kitu, ni watu wengi sana umefanya mazoezi mengi. Ngoja nikwambie, wachezaji mpira wanafanya mazoezi kila siku jioni. Jumatatu yuko mazoezini, Jumanne mazoezini, Jumatano mechi ni Ijumaa. Akifika Ijumaa dakika ni 90 tu, akizichezea mechi ndo ametolewa, ndo ametoka. Just one life. Unakula, unavaa, unatafuta pesa, ndio unahangaika, unasoma Biblia, unasoma neno, lakini just one dhambi moja, dhambi moja tu inaweza kukupoteza kabisa kwenye maisha. Just one life. Unatumiaje maisha yako moja uliopewa? Natamani siku ya leo nikupe ujumbe mzuri ya kwamba maisha tunao moja tu. Watu wengi wanafurahi wanapofanya vitu fulani, wanachekelea, wamefika katika level fulani ya maisha, lakini wanasahau kwamba wana maisha moja tu. Ndio tunafurahi, ndio tunacheka, tunapata anasa, tunaendesha magari mazuri, tunavaa nguo nzuri, lakini ni one life. Maisha ni moja tu. Ukitumia vibaya ndo umeenda. Yaani ukitumia vibaya, ukikosea ndo umeenda. Michezo ya Olimpiki wanafanya mazoezi mwaka mzima. Olimpiki wameanza leo, wameanza toka mwezi wa 5, mwezi wa 4 wanafanya mazoezi. Olimpiki baada ya miaka 4 wanafanya mazoezi leo, lakini ikifika kwenye Olimpiki ukaanza ukapigiwa risasi kwamba ukimbie, ukikimbia ukikosa ndo imeenda. Just one life, ukikosea ndo umeenda. Ngoja nikwambie, kwenye maisha tuna maisha moja tu. Kama unaishi miaka 30 ukichezea ndo imeenda. Kama miaka 70, 80 ukichezea ndo imeenda. Unatumiaje maisha yako? Je, unatumia? Je, unatumia kujiboresha ili uende mbinguni? Unatumia kuwa kama Kristo? Unatumia maisha yako kuwa mtakatifu, kuwa mwenye dhambi, au unatumiaje? Usitegemee kwamba utarekebisha. Just one life. Ninakuthibitishia kwamba hivi leo hii maisha yako ukiamua leo hii ya kwamba ukakumbuka kwenye akili yako ya kwamba una maisha moja tu. Wako wengi walikuwepo, walikuwa na fedha, walikuwa na majumba. Ngoja nikupe siri moja, inawezekana ulikuwa hujui. Kipindi cha leo tunakiona kwamba ni sasa, tunasema kwamba tuko kwenye sasa, lakini kumbuka hata mwaka 77 ilikuwa ni sasa, mwaka 90 ilikuwa ni sasa, mwaka 1800 ilikuwa ni sasa, na miaka inayokuja ambayo tujui wataita ni sasa. Leo hiyo wataita ni miaka ya zamani. Watu wanakuja na kupita, wanaenda. Adolf Hitler walikuwa ni watu wakubwa wenye majina, walipita. Walikuwa watu wametokea wenye majina kama wakina Christopher Columbus, lakini wamepita. Just one life. Ukitumia maisha vibaya ndio umeenda. Leo hii tuna watu tunawajua, tunawasoma, wakina Kinjeketile Ngwale, majina yao mpaka leo yapo. Je, wewe maisha yako utabakiza jina au utakufa? Maisha kuna vitu viwili vya msingi. Je, ukumbukwe au upotee? Just one life. Ngoja nikwambie, kuna maisha ya milele, utaishi hutokufa, lakini lazima ukumbuke ya kwamba kabla ya kwenda kwenye maisha ya milele tuna maisha ambayo tumepewa moja tu. Ukifa ndo umekufa, haiwezekani ufe afu Kwamba kutegemea vingine. Just one life. Ninakusihi katika jina la Bwana, maisha moja uliopewa tumia vizuri, hakikisha kwamba ukosei. Ndio unaweza kukosea kwenye vingine, lakini kwenye maisha hakikisha usikosee. Na kusisitiza, ndio tunajifunza kwenye makosa, tunajifunza kwenye makosa, lakini kwenye kuchezea maisha hapana, usichezee maisha. Just one life. Ukikosea ndo umekosea. Yaani ukikosea kitu kimoja ni sawa na mke katika ndoa za Kikristo, ukikosea ndo umekosea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanafalsafa mmoja alisema hivi, upendo ni kama vita. Yaani ukiingia kwenye vita, vita ilivyo ni hivi ya kwamba kama kuianza ni rahisi sana. Kuanza vita ni rahisi, lakini kuimaliza ni kazi, na ukishaimaliza vita huwa haitoki kwenye akili yetu. Maafa tutayakumbuka, machungu tutayakumbuka. Ni sawa sana upendo ulivyo. Ukiingia kwenye upendo ni rahisi kuingia, lakini kutoka ni kazi, na utakapotoka yale machungu mtakakutana nayo ni vigumu kusahau. Ni sawa sana maisha, kuanza ni rahisi, unazaliwa tu, unazaliwa, machungu ya mama huyajui, hujui mama yako ameumia namna gani, unazaliwa tu, unaishi tu, lakini nikwambie maisha ukiyachezea machungu yake ni ya milele. Just one life. Nakusisitiza katika jina la Yesu, tunapata vingi, lakini mwisho wa siku, katika mwisho wa mambo yote niliyokuambia na nitakayokuambia siku nyingine, katika mambo yote ni kushika sheria ya Bwana na kumcha Bwana.